Sema maalum bana, ndugu yangu, show moja ya kibabe bana, umepata mashabiki zako na wote wamekuja kati.
You already know.
Unazungumziaje Kizimkazi ikiwa ni mara ya kwanza una perform?
Kizimkazi ni sehemu ya kazi, tumekuja watu kazi. Niko na nguo za kazi. I don't feel like talking a lot today. Mara mwisho umetuhoji vizungu, watu wametutukana. Kwa hiyo video sina na wewe leo. Thanks a lot for coming. Pia tunashukuru sana miradi yao na media zote kwa kusupport, kwa love. Tuna appreciate sana. Kwa hiyo nafikiri next time tutazidi kufanya vitu vikubwa zaidi. Nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuweka hii festival ambayo inaonyesha utalii, inakutanisha ndugu, inakutanisha wasanii. Sipendi sana kufanya interview nikiwa nimesweat.
Lakini idea kuleta, kwa kumaliza, idea kuleta ile ni nyumba ama ni nini?
Kwa heshima yako video vidox, naomba niende. Ile ni fence na mimi ni mlinzi. Kwa ni kwa maeneo yangu ya kazi.
Kwa ndo maana kazi kazi.
Kazi kazi.
Lakini rais aliondoka pale, ilikufanya kidogo.
Ataona mtandaoni Mheshimiwa Rais anafuatilia, tuko naye. Hapana. Unajua sisi tuna perform na mheshimiwa anafuatilia kila kitu. Ukitaka ujue Mheshimiwa Rais anaona mtu akifanya kitu chochote kipumbavu tu, kesho mapema sana ametiwa nguvuni, kakamatwa na yani ukifanya ukavunja sheria. Usisi eti kwamba rais mpaka awe live. Rais unaona serikali, polisi wapo. Hao wako kwa niaba ya nani? Ehe. Unaona nyinyi wote mko na kamera na hizi media mko kwa niaba ya nani? Kwa mtu yote akifanya tukio la uhalifu, serikali ipo na inaona, na ndio maana tunapinga sana mambo ya uhalifu. Ukiona hizi nguo nimekula ni za mlinzi, mweka amani. Hatutaki kabisa mambo ya ubaya wote unaotokea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaona na naamini kwamba tulichokifanya kitaonekana mbali zaidi.